Michezo wilaya, nikiwa na maana DAS, yeye akiwa amepokea agizo hilo kutoka mamlaka nyingine ya juu. Hapa mnaotuona ni baadhi ya wajumbe tulioteuliwa katika kamati ya michezo ya wilaya, lakini tumeteuliwa kwa muda maalum wa siku 90. Kwenye barua hii za uteuzi nimetuteua wajumbe 9. Nitawataja wajumbe hao: Dr. Anga, pili Fabiola na Majojo, watatu Pasco Doto, wanne Lado Florian Haule, watano Hussein Abdallah Urungu, Marwa Masanda Wambura, Maimuna Ali Kasim, Abubakar Fungo na mimi Ramadhani Miolelo. Katika wajumbe hao, Ramadhani Miolelo ni mwenyekiti wa kamati hii ya muda ya mpito, na Pasco Doto Abubakar Fungo ni katibu. Katibu msaidizi ni Dr. Anga na mweka hazina ni Maimuna Ali. Kwa nini imeteuliwa hii kamati? Kamati hii imeteuliwa ikipewa majukumu matatu makubwa. Kwa mujibu wa barua tulizopewa za uteuzi, kwamba barua inasema mwenyekiti wa kamati ya michezo wilaya DAS amefuta uongozi uliokuwa umewekwa madarakani kwa uchaguzi uliopita ambao ulifanyika tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2024. Uongozi gani? Uongozi wa chama cha mpira manispaa ya Morogoro. Chama cha mpira wilaya ya Morogoro. Utakumbuka uchaguzi wakati unafanyika, wao walikuwa wamepewa wakati unafanyika ilitoka oda ya kwamba uchaguzi usifanyike mpaka katiba ipitishwe. Sasa uchaguzi ulifanyika tarehe 30 ya mwezi wa 3, lakini katiba ilikuja kupitishwa tarehe 24 ya mwezi wa Aprili. Kwa hiyo kutokana na malalamiko ambayo yalitokea, DASI akaamua kufuta uchaguzi na kuteua kamati hii ya mpito ili tusimamie majukumu matatu. La kwanza inasema tutasimamia shughuli za chama kwa muda wa siku 90 katika uchaguzi utakaotakiwa uandaliwe kwa muda ndani ya muda huo. Utasimamia majukumu ya mpira wa miguu. Na la tatu, utasimamia taratibu za uchaguzi kwa mujibu wa sheria na katiba stahiki ya chama cha mpira wa miguu. Sasa haya ndio majukumu tunayopaswa kuyafanya ndani ya muda huu. Kwa maana hiyo, kwa kipindi hiki kuanzia sasa, kipindi cha siku 90, majukumu yote ya mpira yatakuwa chini yetu sisi, lakini tukihakikisha unafanyika uchaguzi wa haki na huru kwa kufuata katiba ya chama cha mpira ambayo sasa imeshapitishwa. Kwa sababu wakati unafanyika uchaguzi wa awali ilikuwa katiba haijapita, ilikuwa imepita, ilikuwa rasimu tu. Kwa hiyo kutokana na mamlaka hayo aliyotupa DAS, na sisi tumewaita leo rasmi kuwafahamisha jamii ya mpira, wapenda soka, kwamba watupokee, tufanye nao kazi. Tumeshawataarifu kwa barua, japokuwa tunajua kopi zipo kwa chama cha mpira mkoa, nasi tumewaandikia barua ya kujitambulisha kwao na mamlaka zingine ambazo zinapaswa sisi kujitambulisha kwao. Lakini pia tutawaita vilabu. Tunatarajia kufanya mkutano na vilabu tarehe 7 ya mwezi huu, kwa maana ya Jumamosi, ili nao tuwaelekeze nini tunatakiwa kufanya ili tumalize ndani ya siku 90 tukiwa tumepata uongozi sahihi. Lakini pia nisisitize kwamba hao walioondolewa madarakani pia wana nafasi ya kugombea, kwa sababu utakuwa ni uchaguzi huru na unaofuata katiba ambayo imeshapitishwa. Kama katiba ilipitishwa tarehe 24, marekebisho ya katiba, lakini wao walitumia rasimu ambayo ilikuwa haijapita. Lakini wakati huo pia kuna barua ilikuwa inatoka kwenye mamlaka kwa afisa michezo, kwa maana msajili wa katiba wa michezo, ikiwaambia kwamba wasifanye uchaguzi mpaka katiba yao itakapopita. Lakini kwa maelezo tuliyopewa ni kwamba wao walifanya uchaguzi wakati rasimu ikiwa bado haijapitishwa kuwa katiba. Na ukiangalia katika ibara ya kwanza kipengele cha pili cha katiba ya chama cha mpira hii ambayo imepita na hata ya zamani ambayo ilikuwa inatumika zamani, Inasema katiba hii itaanza kutumika baada tu ya kupitishwa na msajili. Sasa hii kwa msajili ilikuwa haijapitishwa, ndio maana msajili huyo huyo ametaka uchaguzi ufanyike, kwa sababu uliofanyika ulikuwa sio uchaguzi. Lakini pia utatumia kamati ipi? Kamati itakayotumika ni ile ambayo inatajwa kwenye katiba
ya mkoa.
Hata za wilaya ilikuwepo pia, kwa sababu ya wilaya pia iliteuliwa na ilikuwa haijafa.